رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ العباد حفظه الله: الأفضل أن يسلم من كل ركعتين ثم يوتر بركعة، لثبوت ذلك من قوله وفعله صلى الله عليه وآله وسلم. Anasema Sheikh hafidhahullah, bora zaidi ni mtu kutoa salamu kwa kila rakaa mbili kisha afanye witri rakaa moja, kwa kuthubutu hilo kwa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake. Tuko katika kuelezea salatul witri. Tumeelezea wiki iliyopita wakati wa salatul witri kwamba unaanzia baada ya sala ya Isha, hata kama ni majmua ila al-maghrib, mpaka kubaila tulu'i al-fajr as-sadiq. Sasa anaelezea hapa kwamba kama mtu anasali rakaa tatu kwa pamoja au rakaa tano, bora ni kusali rakaa mbili halafu akaongeza moja ya witri. Qala wal afdalu al afdalu an yusallima min kulli rak'atayn thumma yutira bi rak'ah, bora zaidi ni kutoa salamu kwa kila rakaa mbili kisha asali witri rakaa moja, lithubuti dhalika min qawlihi wa fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kuthubutu hilo kwa maneno yake na vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma qawluhu fa fi hadithi salatu al-layli mathna mathna wa qad marra qariban, wa amma fi'luhu faqad dalla alayhi hadithu Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qissati mabitihi inda khalatihi Maimuna radiyallahu anha. Maneno yake ni katika hadithi yake salatu llaili mathna mathna, sala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum as-subha falyutir, akiogopea mmoja wenu asubuhi kutokeza alfajiri ya kweli na asali rakaa moja. Hiyo ni dalili ya kwamba ni aula rakaa mbili na kutoa salamu halafu kuongeza rakaa moja, maneno yake hayo. Qala waqad marra qariban. Wa amma fi'luhu, amma vitendo vyake, faqad dalla alayhi hadithu Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qissati mabitihi inda khalatihi Maimuna radiyallahu anha. Vitendo vyake imefahamishwa na hadithi Ibn Abbas radiyallahu anhuma katika kisa cha kulala kwake kwa khalati yake Maimuna radiyallahu anha. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Alimuona Mtume akasali hivyo kwamba rakaa mbili peke yake, alafu anatoa salamu, halafu anaongezea ya witri moja. Walahu an yutira bitis'in, na yajuzu kwa mtu kusali witri rakaa tisa. La yusallimu illa fi akhiriha, hatoi salamu isipokuwa katika rakaa ya mwisho ile ya tisa. Walahu an yutira bitis'in la yusallimu illa fi akhiriha, yajuzu mtu kusali witri rakaa tisa, hatoi salamu isipokuwa katika rakaa ya mwisho. Fayusalli thamaniyan la yajlisu fiha illa ba'da thamina, atasali rakaa nane mbili mbili, au atasali rakaa nane za mfululizo, hakai isipokuwa baada ya rakaa ya nane. Anakaa ile rakaa ya nane ndio anakaa tashahud na kutoa salamu. Au kama hasali hizo rakaa mbili mbili, anasoma moja kwa moja, anaswali moja kwa moja rakaa hizo tisa. Tunasema fayadhkurullaha wa yahmaduhu wa yad'u thumma yanhadhu, kisha atainuka. Ni kwamba atasoma tashahud kisha atainuka, wa yati bitasia, na ataleta rakaa ya tisa, alafu akae tashahud na kutoa salamu. Hii ndio la yusallimu illa fi akhiriha. Thumma yaqudu fayadhkuru Allaha wa yahmaduhu wa yad'uhu, Kisha atakaa amtaje Allah, amhimidi Allah, amuombe tashahud. Thumma yusallimu, kisha atatoa salamu. Au yutiru bisab'in, au atasali witri rakaa saba. Yafalu fiha kama faala fi tis'i, atafanya kama alivyofanya katika rakaa ya tisa, yani katika rakaa tisa, yani hatoi salamu isipokuwa rakaa ile ya saba ya mwisho. Au yati biha muttasila la yajlisu illa fi akhiriha, au atazileta hizo hali ya kushikana, hatakaa isipokuwa katika tashahudi au katika rakaa ile ya mwisho. Hiyo pia inajuzu, pia ni sunna. Ni sunna lihadithi Aisha radhiyallahu anha, wa hadithi Aisha radhiyallahu anha, wa fiha qawluha jawaban liman sa'alaha an witri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya hadithi hiyo kuna maneno ya mama Aisha hali ya kuwa ni jawabu la ya aliyemuulizia kuhusu witri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema mama Aisha, kunna nu'iddu lahu siwakahu wa tahurahu, tulikuwa tukimwandalia mswaki wake na maji yale ya kutawadhia. Fayab'athuhu Allahu ma yashaa an yab'athahu min al-layl, Allah subhanahu wa ta'ala anampeleka anavyotaka kumpeleka usiku. Fayatasawaku, anapiga mswaki, wayatawadha, na kutawadha. Wayusalli 9 rak'atin, na anasali Mtume rakaa 9. La yajlisu fiha illa fi thamina, hakai katika rakaa hizo isipokuwa katika rakaa ya 8. Fayadhkuru llaha wayahmaduhu wayad'uhu, hii ni tashahud, anamtaja Allah, anamhimidi Allah na kumuomba. Thumma yanhadhu, kisha anainuka. Wala yusallimu, hatoi salamu katika rakaa ya 8. Thumma yaqumu, kisha atasimama. Fayusalli tasi'a, anasali rakaa ya 9. Thumma yaqudu, kisha anakaa kwa ajili ya tashahud. Fayadhkuru llaha wayahmaduhu wayad'uhu, anamtaja Allah na kumhimidi na kumuomba. Thumma yusallimu tasliman yusmi'una, kisha anatoa salamu, salamu ambayo anatusikilizisha. Thumma yusalli rak'ataini ba'da ma yusallimu wa huwa qa'id, kisha anasali rakaa mbili baada ya kutoa salamu na huku amekaa. Thumma yusalli rak'ataini ba'da ma yusallimu wa huwa qa'id, kisha anasali rakaa mbili baada ya kutoa salamu na huku ni qa'id, amekaa. Fatilka 11 rak'a, hizo ni rakaa 11, 9 na hizi mbili ni 11. Umefahamu eh? Hizi ni rakaa mbili baada ya witri eh? Hizi ni rakaa mbili baada ya witri, kuonesha jawazi ya kuswali rakaa mbili peke yake baada ya witri. Inajuzu mtu baada ya kuswali witri halafu asali rakaa mbili peke yake, asizidishe, kwa sababu Mtume anasema la witrani fi laila, hakuna witri mbili usiku mmoja. Kwa kama mtu amesali witri, labda amesali mapema baada ya isha mubashara saa 2:30 akasali witri, bahati nzuri akaamka usiku ana nguvu, anatakiwa asali rakaa mbili peke yake. Hizi ni baada ya witri, ni sunna, inajuzu. Falamma asanna nabiyullahi sallallahu alayhi wasallam wa akhadhahu al-lahmu awtara bi sab'in wa sana'a fi rak'atayn mithla sani'ihi al-awwal. Alipokuwa mtu mzima Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akhadhahu al-lahmu, akapata nyama, nyama zikamzidi, autara bi sab'in, alisali witri rakaa saba, wa sanaa fi rak'atayn mithla sani'ihi al-awwal, akasali rakaa mbili kama alivyosali hivyo hapo mwanzo. Baada ya rakaa saba za witri, kisha akasali rakaa mbili. Fatilka tis'un ya bunay, hizo ni rakaa tisa ewe kijana changu. Rawahu Muslim. Au yutiru bi khamsin la yajlisu illa fi akhiriha, au asali witri rakaa tano hatakaa isipokuwa katika rakaa ya mwisho. Asali witri rakaa tano moja kwa moja, Bila kukaa tashahud, madhmumatan ila rak'atin qablaha au munfarida, hali ya kukusanywa na zile rakaa za nyuma yake au peke yake. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli min al-layli 13 rak'a yutiru min dhalika bi khamsin la yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha. Alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisali usiku rakaa 13, anasali witri kwa rakaa 5, la yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha, hakai katika rakaa yoyote isipokuwa rakaa ya mwisho ile ya 5, anakaa tashahud na kusali na kutoa salamu. Hii ni ikiwa mtu anafuliza hataki kuswali hizo rakaa mbili na kutoa salamu, rakaa mbili na kutoa salamu, halafu akaongeza moja. Hii ni kwamba anaswali moja kwa moja, hakai katika tashahud, hakai rakaa ya nne, isipokuwa moja kwa moja mpaka rakaa ya tano anakaa tashahud na kutoa salamu. Au yutiru bi thalath, au anasali witri rakaa tatu, lihadithi Abi Ayyub almutaqaddim, kwa hadithi ya Abi Ayyub iliyotangulia. Wayahtamilu an takuna bisalamaini, inawezekana kuwa rakaa hizo tatu ni kwa salamu mbili, yani rakaa mbili anakaa tashahud na kutoa salamu, halafu anainuka anasali moja, halafu anakaa tashahud na kutoa salamu. Hiyo ndiyo salamu mbili kwa rakaa tatu. Wa an takuna bisalamin wahidin la yajlisu illa fi akhiriha, na kuwa pia kwa salamu moja hakai ile rakaa ya pili anainuka, isipokuwa rakaa ya mwisho ile ya tatu anakaa tashahud na kutoa salamu. Hizi ni rakaa tatu mfululizo bila kukaa tashahud katika rakaa ya pili. Hii pia ni sunna. Wa an takuna kalmaghrib, na kuwa pia ni kama maghrib, au wa an takuna kalmaghrib, na kuwa kama maghrib, yani kusali rakaa mbili halafu tashahud, halafu unainuka, halafu rakaa moja tashahud tena na kutoa salamu. Lakin al-ityanu biha kalmaghrib jaa an-nahyu anhu, lakini kuisali witri kama maghrib imekuja makatazo ya hivyo, imekuja makatazo ya kusali salatul witri rakaa tatu kama unavyosali maghrib. Hapa imekuja makatazo fi hadithi Abi Hurairah an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala la tutiru bi thalathin au tiru bi khamsin au bi sab'in wala tushabbihu bi salati al-maghrib, msisali witri kwa rakaa tatu, salini witri rakaa tano au saba, wala msifananishe na sala ya magharibi. Msifananishe witri na salatul maghrib, mkasali rakaa mbili kisha tashahudi ya kwanza, kisha mkainuka mkasali rakaa moja kisha tashahud na salamu. Hiyo itakuwa imefanana na maghrib. Kwa hiyo hiyo haitakii kusali witri hivyo kama maghrib. Aidha usali tatu kwa pamoja, usikae tashahudi isipokuwa katika ya mwisho rakaa ya tatu, alafu utoe salamu, au usali mbili utoe salamu kisha uinuke usali rakaa moja na kutoa salamu. Hizi ndio jaiz. Ama kusali witri kama vile maghrib, hiyo Mtume amekataza kwa hadithi hii, rawahu Daraqutni. Waqala fi rijalihi kulluhum thiqat, wote maruwati wa hadithi hii ni thiqat. Wayujma'u baina ma jaa min al-itari bi thalathin fi hadithi Abi Ayyub al-mutaqaddim wa hadithi an-nahi an al-itari bi thalathin bihamli an-nahi ala mushabahati al-maghrib. Inajumuishwa baina ile hadithi iliyokuja ya kusali witri rakaa tatu katika hadithi ya Abi Ayyuba iliyotangulia, au tiru bi thalathin, hadithi ile ya Abi Ayyuba kwamba yahtamilu an takuna bisalamaini wa an takuna bisalamin wahidin, ile na inakusanywa na hadithi hii iliyo tuliyoisoma hapa nyuma, hadithi ya makatazo ya kusali witri rakaa tatu, la tutiru bi thalathin. Tumesoma hadithi hii ya Abi Huraira, la tutiru bi thalathin. Sasa jamii yake bihamli nahi ala mushabahati almaghrib, ni kuchukuliwa hayo makatazo Ya kufanana na maghrib, kwamba msisali witri mkaifananisha na sala ya maghrib, msisali witri kwa sura hiyo. Waljawazu ala ma siwa dhalik, na kufaa kusali witri kwa rakaa tatu kwa isiyokuwa sura hiyo ya kufanana na maghrib. Hiyo ndio jamii baina hadithi Abi Ayuba wa hadithi Abi Huraira, la tutiru bi thalath. Mmenifahamu? Hii hadithi la tutiru bi thalathin, msisali witri kwa rakaa tatu, hii inamaanisha kwamba mkaifananisha na maghrib. Msisali witri rakaa tatu ikawa kama maghrib, rakaa mbili alafu tashahud, halafu rakaa moja tashahud, hiyo ndio iliyokatazwa. Lakini kusali witri kwa rakaa tatu moja kwa moja kisha unakaa tashahudi ya mwisho na kutoa salamu, au kusali witri rakaa tatu mbili tashahud na kutoa salamu, halafu unasali moja na kutoa salamu, hizi ni sunna, hazikukatazwa. ونقل الحافظ في الفتح المجلد الثاني صفحة 81 بعد 400 ما أسنده محمد بن نصر المروزي عن ابن مسعود وأنس وأبي العالية من الإيتار بثلاث كالمغرب. Amenukuu Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari yale yaliyotegemeza Muhammad ibn Nasr kutokana na Ibn Mas'ud na Anas na Abil Aliya kusali witri rakaa tatu. Waqala wakaannahum lam yuballighu au lam yublighuhum an-nahyu al-madhkur, kama kwamba wao haijawafikia makatazo haya yaliyotajwa. Hawa walisema kwamba inafaa kusali witri kama maghrib, lakini ni kwamba ilikuwa haijawafikia makatazo haya ya Mtume. Wala tushabbihu bisalati al-maghrib, msifananishe witri na sala ya maghrib. Yani ma dhakarahu fi kalami lahu mutaqaddimin fi nahyi an at-tashbih bi salati al-maghrib, anakusudia hayo aliyoyataja katika maneno yake yaliyotangulia ya makatazo ya kufananisha witri na sala ya maghrib. Wanzur litawdih al-itari bi thalathin la yajlisu illa fi akhiriha, انظر التعليق المغني على الدارقطني للعظيم آبادي المجلد الثاني صفحة 24 إلى 27. Kwa hiyo kusali witri kwa sura ya maghrib imekatazwa. Qawluhu was-sunanu ratiba sunna ashrun, was-sunanu ratiba ashrun, sunna zile ratiba za kabla al-mafrudha na baada al-mafrudha ni 10. Wa fi'luha fil baiti afdalu, na kuziswali hizi rawatib nyumbani ni bora zaidi. Kuziswali hizi kablia na baadia ya faradhi, kuziswali nyumbani ni bora zaidi. Wasunanu ratiba ashrun, na sunanu ratiba ni 10. Wa fi'luha fil baiti afdal, kuziswali nyumbani ni bora zaidi. Wa hiya rak'atani qabla adh-dhuhr, ni rakaa mbili qabla adh-dhuhr. Wa rak'atani ba'daha, na rakaa mbili baada adh-dhuhr. Nadhani ataelezea katika sharhi kwamba ni rakaa nne kabla adh-dhuhr, ataelezea huko. Amezifanya 10 kwa kuwa ametoa rakaa mbili nyingine kabla adh-dhuhr. Kwa hiyo qala rahimahullah, wa hiya rak'atani qabla adh-dhuhr, ni rakaa mbili kabla adh-dhuhr. Wa rak'atani ba'daha, na rakaa mbili baada adh-dhuhr. Wa rak'atani ba'da al-maghrib, na rakaa mbili baada ya maghrib. Wa rak'atani ba'da al-isha, na rakaa mbili baada ya isha. Wa rak'ata al-fajri, na rakaa mbili za alfajri kabla salati alfajri au as-subhi alfaridha. Wa yukhaffafu au wa yukhaffifu rak'atay alfajri, atazikhafifisha rakaa mbili za alfajiri, atazikhafifisha yani hatarefusha. Wa yaqra'u fihima bisuratay al-ikhlas, atasoma katika rakaa mbili hizo za kabla alfajr sura mbili za ikhlas, al-kafirun na al-ikhlas qul huwallahu ahad. Au yaqra'u fi al-ula biqawlihi ta'ala qulu amanna billahi wama unzila ilayna, al-aya fi surati al-Baqara, atasoma aya hiyo. Wa fi thaniya katika Ali Imran qul ya ahla al-kitabi Ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Rakaa aidha asome katika rakaa ya mwanzo hii aya ya suratul Baqara, na katika rakaa ya pili asome aya hii ya Ali Imran, au asome Kafirun rakaa ya mwanzo na Ikhlas rakaa ya pili katika zile rakaa mbili za kabla salati alfaridha alfajr. Hadhihi sunanu ratiba alashru jaat fi hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Sunna hizi ratiba 10 zimekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal hafidhtu minan nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 rak'at, nilihifadhi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam rakaa 10, rak'ataini qabla adh-dhuhr, rakaa mbili qabla adh-dhuhr, wa rak'ataini ba'daha, na rakaa mbili ba'da adh-dhuhr, wa rak'ataini ba'da al-maghrib fi baitihi, na rakaa mbili ba'da al-maghrib nyumbani kwake, wa rak'ataini ba'da al-isha'i fi baitihi, na rakaa mbili baada ya isha nyumbani kwake, wa rak'ataini qabla salati subhi, na rakaa mbili kabla ya salatu subhi. Wa kana sa'atan la yudkhalu ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fiha, na kulikuwa na kitambo hapaingiliwi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitambo hicho, si ruhusa kuingia katika kitambo hicho. Rawahu al-Bukhari wal-lafdhu lahu wa Muslim. وقد مر قريبا في حديث عائشة وأم حبيبة رضي الله عنهما أنها 12 ركعة. Imepita hapo nyuma karibu tu katika hadithi kwa hadithi ya mama Aisha na mama Ummu Habiba radhiyallahu anhuma kwamba rakaa hizo rawatib ni 12 biziadati rak'ataini qabla adh-dhuhr, kwa ziada ya rakaa mbili kabla adh-dhuhr. Kwa hizi rawatib ni 12, sio 10 kama ilivyo katika hadithi ya Ibn Umar, bali ni 12 kwa ziada ya rakaa mbili kabla adh-dhuhr. Idhan itakuwa rakaa 4 kabla adh-dhuhr na rakaa mbili baada adh-dhuhr na rakaa mbili baada al-maghrib na rakaa mbili baada al-isha na rakaa mbili kabla salati subhi, jumla 12. Adau rawatibi fil baiti afdalu min adaiha fil masjid, kuziswali hizi rawatib nyumbani ni bora zaidi kuliko kuziswali msikitini. Hizi rawatib kablia na baadia kuziswali nyumbani ni bora zaidi kuliko kuziswali msikitini. Nini maana bora zaidi? Zina thawabu nyingi zaidi, Zina thawabu nyingi zaidi kuliko kuziswali msikitini. Lihadithi Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu wa fihi fasallu ayuha nnasu fi buyutikum, fasallu ayuha nnasu fi buyutikum fa inna afdala as-salati salatu al-mar'i fi baytihi illa al-maktuba, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Salini enyi watu nyumbani kwenu, kwani bora ya sala ni sala ya mtu nyumbani kwake isipokuwa sala ya faradhi. Sala ya faradhi ni bora msikitini, lakini hizi sala za sunna zote rawatib ni bora nyumbani kuliko msikitini. Sallu fasallu ayuha nnasu fi buyutikum fa inna afdala as-salah salatu al-mar'i fi baytihi illa al-maktuba, isipokuwa sala ya faradhi bora ni msikitini, sio nyumbani. Yadullu litakhfifi rak'atay al-fajri hadithu Aisha radhiyallahu anha qalat, inafahamisha na dalili ya kukhafifisha rakaa mbili za kabla salati subhi, rakaa mbili za alfajiri. Dalili ya hivyo ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yukhaffifu ar-rak'atayn qabla salati subhi, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akikhafifisha rakaa mbili kabla salati subhi, hatta inni la aqulu hal qaraa bi ummi alkitab, mpaka mimi najiuliza nasema hivi alisoma suratul Fatiha? Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo sunna ni hizi rakaa mbili za kabla salati subhi, ni sunna kuzisali haraka haraka, kukhafifisha bila kuzirefusha, Bila kurefusha sio sunna. Si sunna mtu kusali dakika 10 anasali rakaa mbili hizi za kabla alfajiri, sio sunna hivyo.
Kwa hiyo jinsi alivyokuwa akikhafifisha mpaka mama Aisha anasema katika nafsi yake, hal qaraa bi ummi alkitab, je, mtume alisoma suratul Fatiha? Wakati amesoma Fatiha na Kafirun raka ya kwanza, akasoma Fatiha na Ikhlas raka ya pili. Lakini mama Aisha aliona kama hajasoma hata suratul Fatiha, jinsi alivyokuwa akikhafifisha raka hizo mbili. Ndiyo sunna, kwa tunatakiwa tufuate sunna hiyo. Wayadullu liqiraati suratay al-ikhlasi fihima hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu rawahu Muslim. Ni dalili ya kusoma sura mbili za Ikhlas, Kafirun na Qul huwallahu ahad, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ambayo ameipokea Imamu Muslim. Waliqiraati ayati al-Baqara wa Ali Imran hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma rawahu Muslim. Pia inafahamisha Mtume kusoma aya mbili hizo za Baqara katika rakaa ya kwanza na aya ya Ali Imran katika rakaa ya pili, hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ambayo ameipokea al-Imamu Muslim. Wayajuzu an yusalli an-nawafila kullaha fi safar wa huwa rakib, inajuzu mtu kusali sala za sunna zote safarini, wa huwa rakib, na hali amepanda mnyama wake au kipando chake. Wayajuzu an yusalli an-nawafila kullaha fi safari wa huwa rakib, inajuzu mtu kusali sunna zote safarini na huku amepanda kipando chake. Lihadithi Jabirin radhiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli ala rahilatihi haithu tawajjahat, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisali juu ya mnyama wake popote atakapoelekea mnyama huyo. Fa idha arada alfaridha, akitaka kusali faradhi, nazala fastaqbala alqibla, hushuka chini na kuelekea qibla. Hii ni mnyama wake, na vile vile mtu akiwa na gari yake, mtu vile vile akiwa na gari yake asimame asali sala ya faradhi kwa kuelekea qibla. Lakini kama si gari yake, ni basi la abiria, ataswali hivyo hivyo kuelekea qibla kutaanguka. Ataswali popote gari ile inapoelekea, popote ndege ile inapoelekea, popote meli hiyo inapoelekea, sala inasihi. Rawahu al-Bukhari wa rawahu Muslim fi sahihihi an Ibn Umar radhiyallahu anhuma bima'nahu. Wa idha arada al-musafiru an-nafilata 'ala ad-dabba istaqbala al-qibla 'inda dukhulihi fiha thumma tawajjaha ila ayi jihatin yurid. Msafiri akitaka kusali sunna juu ya mnyama ataelekea qibla wakati wa kuingia katika sala hiyo, wakati wa kuanza. Wakati wa kuanza tu ataelekea qibla. Thumma tawajjaha ila ayi jihatin yurid, kisha ataelekea upande wowote anaotaka. Hii ni ikiwa ni mnyama wake, ni kipando chake. Lihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu inda Abi Dauda anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana idha safara, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisafiri, fa arada an yatatawwa, akataka kusali sunna, istaqbala binaqatihi alqibla, huelekea na ngamia wake qibla, fakabbara, analeta takbiratul ihram, thumma salla haithu wajjahahu rikabuhu, kisha anasali na kuelekea popote anapoelekea huyo mnyama wake. Hii ni ikiwa mnyama ni wake, gari ni yake, ataanza kwa kuelekea qibla, halafu aendelee na safari yake popote anapoelekea. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Bulugh wa isnaduhu hasan, isnadi hadithi ni hasan. وقال شيخنا الشيخ عبد العزيز ابن باز رحمه الله تعالى في حاشيته عليه قال هو كما قال المؤلف، ni kama hivyo alivyosema muallif, rijaluhu thiqatun la ba'sa bihim, rijali wake ni waaminifu, la ba'sa bihim. Wabidhalik yakunu hadha alhadithu mukhassisan lil ahadith al-ukhra al-mutlaqa fi istiqbalihi sallallahu alayhi wasallam jihata sayrihi fi safar. Hadithi hii itakuwa inahusu hadithi zile nyingine zilizoachiliwa katika kuelekea kwake Mtume sallam Upande ule ambapo anakwenda katika safari yake. Hadithi nyingine ni mutlaqa, hazikuelezea hii mwanzo kwamba aelekee qibla wakati wa takbiratul ihram, kwanza aelekee qibla halafu aendelee na safari yake, na huko anasali popote anapoelekea yule mnyama wake au kipando chake. Hadithi hii imebainisha kwamba mwanzo wa sala yake aelekee qibla. Kwa hadithi hii itakuwa ni mukhassis wa zile nyingine ambazo zilikuwa ni mutlaqa, zimeachilia hivyo kwamba mtu aelekee popote atapoelekea huyo mnyama wake au kipando chake. Mwanielewa? Hadithi hii ni mukhassisa, zile ni mutlaqa, hii ni mukhassisa. Kwa hiyo zile zitachukuliwa kwa hii kwamba akianza sala aelekee qibla, halafu ndio aelekee popote mnyama wake atakapoelekea. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين،